Zaidi ya watu tano kupelekwa na maji ya mvua, vifaa kadhaa, hata nyumba kuharibika kiasi ambako hakukuwa hata nafasi ya mtu kupitia huko. Kwa kuvuka, raia walikuwa wakilipa makuta za Kongo 200 iliyoripotiwa katika mji wa Bukavu. Raia wengi walijikuta katika shida, hasa kwa wale wanaoishi mahali pasipofaa kwa ujenzi. Zaidi ya watu tano kupelekwa na maji ya mvua, vifaa kadhaa, hata nyumba kuharibika kiasi. Hiyo ni matokeo kwa muda ya mvua iliyonyesha hapa Bukavu. Maafa iliripotiwa zaidi mtaani Kadutu. Kiongozi wa mtaa wa Kadutu Gerard Munyole Kasha Mabekao alipofahamu habari hiyo, alijielekeza mahali pa ajali. Alipowasili alitambua ya kuwa uharibifu uliweza kuripotiwa kiasi kutokana tu na mvua. Mengi yaliweza kuripotiwa katika soko cha Bwaki ambako hakukuwa hata nafasi ya mtu kupitia huko. Kwa kuvuka, raia walikuwa wakilipa makuta za Kongo 200 au 500 ili vijana wawavukishe ng'ambo nyingine. Miongoni mwa wahanga waliofariki kunaripotiwa mama mmoja aliyekuwa akiitwa kwa jina la Nyabade na ni mchuuzi katika soko ya Kadutu. Kutokana tu na hiyo maafa ya mvua iliyoripotiwa katika mji wa Bukavu, raia wengi walijikuta katika shida, hasa kwa wale wanaoishi mahali pasipofaa kwa ujenzi.